Ila Hari mwanangu, ujue una siku 3 za kujipanga.
Mama, kwani mimi nina cha kujipanga? Yaani mimi niko tayari, hata ukisema sasa hivi tunaenda.
Kiukweli sijawahi kupendwa hivi, na sio kwa sababu nayaponda mahusiano yangu ya awali, lakini nahisi hayakuwa mapenzi, yalikuwa ni mahusiano. Haya sasa ndo mapenzi. Yeah, of course mama, nimeongea naye na kanihakikishia kabisa kwamba hakuna kitu anachokifikiria zaidi ya ndoa kwa sasa.
Unaona sasa, nimekutuma kitu kingine, umeenda kufanya kitu kingine.
Kuna sehemu nimekukosea?
Yaani sijui mimi ndo niliomba kwamba nikutane na nyinyi ama hivi serious kabisa unauliza umenikosea. Haujui ulichonifanyia, si ndio?
Nimekufanya nini?
Mungu wangu. Yaani wewe na Biha hamna tofauti, ni kama mfuniko na pipa tu.
Usinifananishe na Biha. Mimi nina mengi mazuri.
Mko sawa, hamna tofauti yoyote. Na kile nilichokimbia kule ndio ninakipata hapa sasa hivi.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Yaani uanze mapema kabisa maandalizi. Alafu nitakutumia mtu wa kukusaidia eh?
Sawa. Sawa dada, ina shida.
Kama hujaelewa please naomba uniulize.
Sawa.
Yaani morning ma.
Morning dear.
Mama unatoka?
Yeah, natoka mara moja lakini nitarudi sasa hivi.
Mama, leo si ndio ile siku ya wageni kuja?
Yeah, I know. Sitachukua muda mrefu, at least half an hour au an hour nitakuwa nimerudi.
Mama.
Sijali, nitarudi.
Ah, zilikuwa ni hasira tu eh. Kwa hiyo utaniambia kejeli zako zile mara ngapi na mbele ya kina nani pindi tu unapokuwa na hasira? Mbona mimi nimekuwa na hasira na sijawahi kukuongelesha kama vile?
Haitajirudia.
Haukuwa hivi Irene. Haya yote yamekuja sasa hivi badala ya kuona tu kwamba wewe sasa hivi tayari unanimudu mimi.
Randu, ingekuwa hivi nisingekubembeleza hapa.
Unanibembeleza? Wewe unahisi unanibembeleza kwa lipi hasa? Ona Irene, wewe umekosea na haukujua athari zake. Na hata jana uliponipigia ile simu yako, mimi nilijua tu kwamba ulipiga ile simu kwa sababu ulikuwa una shida zako binafsi na sio kingine chochote.
Sio kweli Randu. Nipe muda uangalie nitakavyobadilika.
Hauna tofauti na kule nilikotoka. Sasa ni bora nikae na zimu linijualo kuliko kuwa na wewe. Na kwa taarifa yako sasa, ile mipango yetu ya ndoa imekufa. Hakuna ndoa tena hapa.
Jamani, nina good news nataka niwape.
Ehe.
Katika kipindi cha miezi 3 tumefanya biashara nzuri sana, tumepata faida kubwa mno.
Oh yes.
Great news.
Oh, unajua James, bila wewe kushirikiana na sisi tusingeweza kuzungumzia hizi namba leo.
Yeah. Ni kweli.
Nashukuru kama nimeweza kutoa mchango mkubwa kiasi hiki.
Yep.
Jambo la kushukuru.
Na hapo ni miezi 3 tu. Imagine tukifika miaka 5 itakuwaje?
Ha, tunatengeneza hela hatari.
Exactly.
Hela mingi sana.
Sasa mimi nilikuwa nina wazo. Mimi nafikiri katika hii miaka 5 mnaonaje kama tukifungua matawi nje ya nchi ili tupanue biashara zaidi?
No. Ile wazo zuri unajua eh?
Yeah.
Hmm?
Okay, basi nadhani tufanye hivyo.
That's good idea. Sister, sengine una akili nzuri. Penda sana.
Thank you.
Ha.
Vipi hapo mama? Kweli?
Umetoka chicha eh. Ah, bonge la handsome boy.
Ah, mama.
Ah, mwanangu nilitulia kukuzaa baba.
Ah.
Ah. Safi sana, umependeza sana mwanangu.
Asante mama.
Jamani, kwani hiyo shughuli ni leo asubuhi?
Hapana, ni jioni. Sema nilikuwa nataka nianze kujiandaa kabisa.
Ah, mwanangu, sasa kama ni jioni, embo ona utachafuka baba, nguo zitachafuka.
Ah, mama. Kwani mimi ni mtoto kusema eti nitaenda kucheza?
Basi sawa, lakini naona kama umepania hii siku yenyewe ya leo.
Mm. Kiaina mama. Unajua leo ni siku ambayo sitaki kabisa kumwangusha Jasmine.
Ni kweli, lakini sasa lazima nikupe usia mwanangu, nikupe maneno huko unakoenda, naomba utulie. Unajua watakuwa na mitego yao ya kukutega wewe, wakuone ukoje. Wanaweza kukuambia maneno ambayo hayatakufurahisha, lakini usijibu chochote mwanangu, tulia tuli, kuwa mstaarabu, kuwa mpole, kuwa mtoto uliofundishwa maadili,
Sawa mama.
ili wenyewe watakukubali. Lakini ukisema oh, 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 mnasema hivi oh, oh, mwanangu utakosa mke.
Mm.
Kweli kabisa baba.
Yaani mama, hilo lisikupe tabu yani. Mimi nitafanya kama ulivyonifundisha.
Inshallah mwanangu, nakuombea dua.
Asante mama.
Haya mwanangu.
Shoga yangu. Yaani sasa hivi nimebaki na story tu, toka Nana aondoke, atarudi leo atarudi kesho, hiyo barua yake kaiacha ndani. Basi kaniachia tu. Sijui hata inakuwaje.
Sasa shoga yangu, wewe unawaza Nana, unawaza barua. Usiwaze wenzio wanapeleka posa leo.
Wacha wapeleke babu wewe, najua mwisho wao ni wapi.
Shoga, umeshaenda kwa Ndunguri nini?
Aka shoga, jina langu usilibebe, bure usilipeleke.
We, wacha.
Wewe au mie? Wewe shoga yangu wewe, mimi yani wewe una mambo mengi mchonganishi kuliko hata kisu cha unani cha buchani ukali wake.
Eti eh? Mimi eh?
Sasa
Leo eh? Hivi mama nasikiliza. Kwani mnapenda kuniona kwamba mimi ni mchonganishi, nachukua maneno huku napeleka huku? Eh? Hivi mimi ningekuwa sikuambii vinavyojiri, hivi wewe ungewajua wabaya wako wewe?
Halo mama, habari za asubuhi. Marhaba. Bado umelala? Oh, samahani kwa usumbufu eh. Sasa naomba mpigie simu Randu aje nyumbani. Kuna mambo nataka tuje tuyaweke sawa.
Nitakutumia 100,000 ununue vocha na nyingine ufanye matumizi yako. Halo? Suzi mama, nimekutumia 200,000. Utanunua vocha na nyingine utanunua kagauni hivi kakutokea weekend. Usisahau kumpigia eh? Muhimu sana. Haya mwanangu. Haya, bye.
Ungewatambua na kuuliza.
Bwana hebu ndio tuachie hayo. Niache kabisa.
Tena sasa shoga yangu nikwambie, mimi natamani sana ningeenda kwenye hiyo posa. Yaani natamani sema tu mambo yao wanafanya kichini chini.
Unanichekesha sana. Yaani hata kama ungekuwa unafanya wazi, wasingekualika. Kwa taarifa yako. Ukawa ukijua kabisa.
Kwa nini?
Kwa nini? Hivyo wewe afanya ya umbea umbea uchonganishi ni madogo. Wala hata usingewalikwa shoga yangu. Najipa moyo.
Haya bwana. Mama na yule sio Nana yule.
Ndio hivyo. Hey, Nana. Nana! Nana! Nana!
Mtoto huyu jamani.
Ukimaliza nitolee nyama pale. Like yeah. Bye.
Vipi?
Ah, Tiara.
Mbona mjaniamsha tusaidiane?
Ah, mimi nidhani labda umechoka, ujisikii vizuri, nikaamua kuacha.
Sio vile, sijisikii vizuri sana lakini sio kushindwa kukusaidia.
Lakini hujachelewa. Tunaweza kuendelea.
Hivi uliniambia mchumba wako anaitwa nani?
Let me show you. Anaitwa Hari.
Mzuri. Mzuri sana.
Thank you.
Nana mwanangu, yani ulichokifanya, yani mwenzio mamako nusu ni uwe kwa pressure. Kwa nini lakini Nana? Haya, niambie ulikuwa wapi?
Kwanza mama, hapo cha kufanya shukuru Mungu nimerudi salama.
Hem, niambie ulikuwa wapi Nana?
Mama, mimi sio mtoto mdogo mpaka waanze kuniuliza nilikuwa wapi.
Wewe mimi ni kwangu mtoto mdogo tu, wewe ni mtoto wangu. Usiniambie wewe sio mtoto mdogo. Hem, niambie ulikuwa wapi? Nataka kujua.
Kwa mkweo.
Eh? Nana cha masiala.
Ndio kwa mkweo. Na hivi karibuni utamjua.
Huyo mkwangu ana pesa au Mario?
Ni mtu ambaye unamjua sana.
Nani? Vijana wote nawajua hapa mtaani hawana kazi. Nana, usije ukaniletea mambo kama ya Hari hapa.
Sipendi.
Hey, mama. Yaani tatizo lako wewe ni unaongea sana, una kauli mbaya na karama kibao.
Sio nina kauli mbaya Nana. Umetembea na vijana wote hapa mtaani.
Mhm.
Mambo.
Poa. Una bip bip sana, shida nini?
Sina vocha.
Yaani hata ungekuwa na vocha kunipigia, unafikiri mimi ningepokea simu yako? Sikiza nikwambie hii ndio, sawa eh? Ukiendelea na hiyo tabia yako mimi nitamwambia mume wako.
Hebu subiri kwanza. Ali, masuala ya mume wangu hapa yanaingiliaje sasa? Yaani mume wangu anaingiaje hapa kati yangu mimi na wewe? Eh? Mimi nilikuwa nataka nikwambie tu mambo mazuri mazuri basi.
Sina shida na wewe, mambo yako mazuri.
Ali, mbona ukuwa hivi wakati unamtongoza? Nini kimekubadilisha?
We ukome nakwambia, umesikia? Nani alikutongoza? Wewe mwenyewe si ndio ulijilengesha lengesha tu kwangu.
Okay, haya, yaishe basi.
Ukitaka aishe, naomba usinipigie simu, usinitumie message, usifanye chochote yani, umesikia? Yaani sitaki kabisa shobo na wewe.
Nana naye amerudi.
Ah, ni uso mimi hapa.
Utarudi tu, labda mimi sio Hindu. Udhaifu wako wote mimi naujua. Sijui unaringia nini.
Hakuna hata mmoja aliyekusaidia Nana. Sipendi ujue.
Sasa mama nikwambie, huyo sasa hivi mimi na yeye yani ni kufa na kuzikana.
Haya, kufa na kuzikana nani huyo?
Basi tuachane nayo.
Nataka kumjua ni nani huyo. Hivi Nana, unaona ulichonifanyia ni kizuri mimi kweli? Vizuri. Hata Mungu hapendi Nana kunitaabisha mimi mamako kutafuta wewe.
Mama, basi nimekusikia mamangu. Nisamee mimi. Kwanza wewe ushukuru Mungu mimi nimerudi salama.
Eti umerudi salama.
Mama, nitakuelezea siku nyingine, mtu achane nayo kwanza. Niambie kuhusu Hari, anaendeleaje?
Bado kuna hali tu hujamwacha. Jamani. Hivi amekufanya nini yule? Leo anaenda kuposa kwa taarifa yako.
Kaposti tu. Na nitakuja kumuonesha picha yule, atakuja kunisahau.
Kinakuuma eh? Sio amekufanya nini? Si wachawi wale mbwa wale.
Oh, leta vitu kwanza. Oh, leta vitu.
Oh, utani gani huo nani? Ah?
Ah!
Matano. Ah! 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 Ududu.
Ududu.
Ah!
Oya.
Wangu Matano.
Oya, niambie.
Eh, bwana unazidi kunawili tu baba.
Mbona hata wewe unanawili mwanangu?
Ah, mimi jua la bongo limeshanchoma ndugu yangu.
Vipi lakini?
Poa za safari.
Ah, safari ilikuwa fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu.
I say.
Safari ilikuwa poa, tumeenda tumerudi salama.
Eh.
Ya, na sasa hivi uzuri tupo tupo mpaka kwa muda kidogo afu ndo tutang'oa nanga.
Ah?
Ya.
Una enjoy tu maisha ubalia. Sipati picha unapokula misamaki tu baba.
Ah, kuna bisabaki sabaki manini.
Ah! Matano.
Oya, vipi lakini bi mkubwa anaendelea?
Eh, bwana bi mkubwa yuko salama kwa kweli. Ah, twende nyumbani tukamwangalie.
Sasa hivi?
Ndio sasa hivi.
Ah, babu hapa ungeacha hata nikamchukulia mazagazaga kidogo nikampelekea hivi, mbona kawaida sana babu.
Ah, yani kwa umefika hapa usiende kumwona bi mkubwa nyumbani. Sikiza nikwambie, hizo zawadi utazileta siku nyingine. Lakini sasa hivi twende tukamwone bi mkubwa tena atafurahi kishenzi kukuona ndugu yangu. Ah, hebu twende bwana.
Ah, basi poa.
Naumwa sana kichwa mume wangu, sijisikii vizuri kabisa. Nimesha kunywa dawa hapa tu nimejipumzisha. Lakini si ulisema kwamba leo utarudi mapema? Basi sawa, ila ukirudi Ukirudi basi usiache kuniamsha ili nishuhudie uchumba wa Jasmine. Ah, sawa. Baadaye.
Yaani baba umebadilika, yani umechenji mandevu, umekuwa mweusi.
Ah, si unajua tena mambo ya kwenye maji mama.
Bwana karibu kaka.
Da, asante sana.
Aisee. Hapana baba. Lakini hata hivyo mwanangu, mimi kwanza nakushukuru sana kwa kuja kuniona hapa nyumbani kwangu.
Naam. Wala usijali mama.
Maana siku zote niko hapa peke yangu, niko na Hari tu. Hari naye yuko kimwenyewe mwenyewe tu. Si unaona baba?
Yeah, naona.
Ah, mimi nimeshukuru sana, asante sana mwanangu.
Ah, labda nikutoe off mama.
Ehe.
Mimi sasa hivi nimerudi na nitakuwapo nipo sana hapa.
Ndio. Nashukuru mwanangu, utakuwa umefanya vizuri sana, ubarikiwe sana mwanangu.
Amina mama, amina.
Haya.
Hivi unajua Matano,
Yes.
leo naenda kutambulisha ukweni.
Ah?
Eh.
Wow. Umefanya kitu kizuri sana bro.
Yeah, ndugu yangu.
Haki ya Mungu.
Niko proud sana na wewe bro.
Asante sana ndugu yangu.
Si upokee tu baba.
Nitapokea. Unajua watu wakishajua umerudi, yani simu nyingi kweli yani.
Tena unajua imekuwa vizuri sana ndugu yangu Matano umefika, kwa sababu mpaka sasa hivi sina mtu yoyote wa kunisindikiza. Kwa hiyo naomba unisindikize ndugu yangu.
Hamna shida brother, kwa sababu unajua kabisa hilo mimi siwezi kukukatalia. Kiroho safi, yani roho imenyeuka safi kabisa.
Asante ndugu yangu, unajua huwezi kunitosa Matano.
Oh, hari.
Ah, hatari sana baba.
Yule ni Hari mchumba wa Jasmine. Tena naona atakuwa yuko na rafiki yake yule.
Seriously?
Why not?
Hamna, kuna dem fulani hivi hapo kati mwanangu anasumbua kweli.
Ah, ni yule yule au? Manake najua we mtu wa toto wewe mtu mbadi.
Oya, sikia huyu mwingine kabisa, alafu sema ni msumbufu kishenzi.
Niache kwanza jifikirie.
Ujifikirie. Ujifikirie wakati umeshaharibu eh? Kwa nini usingejifikiria kabla ya kutamka yale maneno?
Rando, sitaki maneno.
Rudi ukawape watoto baraka zako kama hutaki maneno.
Dad, please. Naomba nimalizane na mama leo. I'm tired. Nimechoka, yani nimekuchoka. Wewe uliniweka miezi 9 tumboni mwako. Uliniweka miezi 9 tumboni mwako.
Kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, kuvuruga mikakati, kuharibu yote hali. Ah, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa